Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa nataka niwape taarifa juu ya Diamond, safari yake ya kwenda Ghana. Bwana, safari ya kwenda Ghana imekuwaje na nini kipo nyuma ya hiyo safari bwana? Nyuma ya hiyo safari kuna bilionea mmoja kutoka nchini Ghana ambayo bilionea ndo kampeleka Diamond nchini Ghana kwa ndege yake na ndege na jina lake. Sasa bilionea aliyempeleka Davido pamoja na Diamond na mastaa mengine wa Ghana kwenye birthday yake ya kutimiza umri wa miaka 40 anaitwa Richard Nii Armah Quaye. Sasa huyu ni mjasiriamali na mwekezaji kutoka nchini Ghana anayejulikana na kuanzisha na kuongoza kampuni mbalimbali. Alizaliwa mnamo tarehe 21 Machi 1984 katika eneo la Jamestown mkoani Greater Accra, Ghana. Sasa mnamo Mei 2019 alianzisha Quick Angels Limited, kampuni inayotoa msaada wa kifedha na kibiashara changa na kuendeleza ujasiriamali nchini Ghana. Kupitia kampuni hii amewekeza katika biashara kama za Pizzaman, Chicken Man, Ridge Medical Center, Dorfman Food na nyinginezo nyingi. Sasa moja ya stori za kusisimua ni kuhusu Quaye ni kwamba kabla ya mafanikio yake Quaye alifanya kazi mbalimbali kujikimu, ikiwemo kuosha vyombo 5,000 kwa siku na kuuza pombe za kienyeji katika eneo la Jamestown huko Accra, Ghana, baada ya kumaliza shule ya sekondari. Sasa alipofika umri wa miaka 27 alikuwa amepata dola milioni 1 ya kwanza kutokana na juhudi zake za kibiashara. Sasa kuhusu utajiri wake wa sasa, ingawa thamani yake kamili haijajulikana hadharani, taarifa zinaonyesha kuwa hivi karibuni alinunua gari ya kifahari aina ya Bugatti Chiron na ndege binafsi aina ya Gulfstream G200 Galaxy, hatua inayoashiria kuwa uwezo wake wa kifedha ni mkubwa mno. Hata ndege anayoipanda Diamond ndio ile ile ambayo alinunua yeye, na hata jina la ndege imeandikwa RNA Q40, linamaanisha maadhimisho ya miaka 40 ya kuzaliwa kwa Richard Nii Armah Quaye. Mwamba ambaye amemtumia Diamond ndege imfuate Tanzania impeleke nchini Ghana. Sasa ndege hii ya Gulfstream G200 Galaxy ambapo gharama yake ni kuanzia dola za Kimarekani milioni 7 hadi milioni 10, ambayo ni sawa na Tanzania shillings bilioni 16.1 mpaka bilioni 23 kamili. Sasa asante sana, endelea kusikiliza na kuangalia Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii. Uwe na siku njema.